Naibu wa Rais William Ruto ameitetea serikali ya Jubilee akisema licha ya kukumbwa na changamoto kadhaa imekuwa na mafanikio chungu nzima. Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Machakos alipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa kuwainua maskini na kusema yeye ni mwaniaji bora zaidi kuendelea na uongozi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka uongozini kwa kuwa ana ufahamu wa mipango inayohitajika ili kufanikisha malengo ya taifa hili.
Naibu Rais William Ruto siku ya Jumatano alipeleka kampeni zake katika maeneo ya Kaloleni na Mutituni, kaunti ya Machakos, ambapo alihimiza wakazi kuungana naye katika jitihada za kubadilisha maisha ya Wakenya.
Sitima tumetoa 60,000 mpaka 108, 200,000. Si hata Technical Training College tumejenga ine hapa Machakos. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi yote mimi kama Deputy President I can account.
Naibu Rais alisema nchi hii haiwezi kuendelea wakati ambapo idadi kubwa ya wakazi wamelemewa na madeni, huku akiahidi kurahisisha gharama za kufanya biashara chini ya mpango wa mikopo isiyolipiwa riba. Ruto alisema utawala wake utawezesha wakulima kupata faida kamili kutokana na jasho lao kwa kuondoa magenge ya ukiritimba yanayovuna mahala ambapo hawakupanda.
We will remove the curse of poverty on Kenyans that is visited upon them by matters to do with medical bills. Every Kenyan, it will be compulsory for every Kenyan, and we will make sure that everybody pays their equal share.
Wabunge walioandamana na Ruto wakishauri wakazi wasikubali kuachwa nje ya kundi linalotazamiwa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Sisi Wakamba tutafuata William Samoei Ruto.
Tumeamua. Machakos, mmeamua? Mmeamua kweli? Ama mko tayari kupangwa? Mmejipanga?
Ruth Wambui, Darubini.